Ase bwana, mimi ni Musa Bigambo na hii ni Bigambo TV. Ase, taarifa tulizonazo muda huu ni kuhusiana na baba wa aliyefiwa na watoto wawili katika ajali ya kuanguka kwa ghorofa Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo ajali hiyo bwana iliondoa uhai wa maisha ya mabinti wake wawili ambaye alikuwa ni Neema Masamba pamoja na Brigita. Sasa baba huyo bwana amefunguka mazito na kuongea kwamba binti yake Brigita, ambapo mwili wake ulipatikana siku chache kadhaa, na kukanusha taarifa zilizokuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii zikisema kwamba mwili wa binti wake ulipatikana ukiwa umeharibika sana, huku akiwa hana macho na kichwa chake kilikuwa kimebaki fuvu. Sasa baba huyo amekanusha taarifa hiyo na kusema sio za kweli, bali mtoto wake alipatikana akiwa salama na walijiandaa kwa ajili ya kwenda kufanyia mazishi. Lakini baba huyo bwana wa Brigita ameishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kusema kwamba serikali ilijitahidi sana na imekuwa bega kwa bega na wahanga wa ajali hiyo, lakini pia katika familia na kuwasaidia kupata miili ya wapendwa wao.
Mwili wa Bridget umehifadhiwa katika hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam. Neema ni baba mlezi. Neema na Bridget ni wanangu walioshare mama mmoja, lakini mimi nikiwa baba mlezi wa Neema Masamba. Hawa waliotangulia mbele ya haki tunamwachia Mungu kwa sababu yeye ndiye muumba wa vyote. Sisi kama wanadamu hatuna jambo lolote lile ambalo tunaweza tukamzidi Mungu. Yeye anapanga na yeye ndiye mtoaji. Kwa yote yaliyotokea, hakika tunamwachia yeye. Sasa watu waliokuwa wanapotosha kusema tumemkuta, mara ameonekana, wanatuma kwenye vyombo vya habari, mara mwili hautamaniki, ni uongo na ni uzushi mtupu. Mtoto wetu tumemkuta akiwa amelala, amenyoka kabisa, yuko fresh kabisa, wala mwili wake haujaharibika, ni mwili uko salama kabisa. Mara baada ya kuchukua mwili Amana, tutampeleka katika kanisa la KKKT Tabata Chang'ombe. Baada ya misa ya mchana, tutaanza safari ya kuelekea mkoani Songwe, halmashauri ya wilaya ya Momba, katika mji mdogo wa Tunduma, mtaa wa Majengo B. Ninaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na jitihada nilizojionea mwenyewe pale Kariakoo. Kazi haikuwa kazi rahisi wala nyepesi. Bahati nzuri mimi nilikuwa miongoni mwa wenzangu wanakamati waliounda kamati ya kwenda kuangalia kile kinachoendelea Kariakoo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiingia pale moja kwa moja site, eneo la tukio. Nilijionea jitihada za kazi zinazofanywa pale na vikosi kazi vya serikali. Walifanya kazi kubwa, wamefanya kazi kubwa kwa kujituma, wamefanya kazi ya kuokoa Watanzania wenzetu. Kama familia tunawashukuru sana ndugu zetu, marafiki zetu waliokuwa karibu nasi kwa kipindi chote hiki cha tangu siku ya tukio. Tumekuwa na watu mbalimbali wamejitolea kwa hali na mali, wametufariji, hawafanyi kazi, shughuli zao zimesimama, wamekuwa wanafamilia wenzetu, wamejitolea vyombo vya usafiri. Kwa kweli Mungu awabariki.